Maandalizi ya mzunguko wa 9 ya uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura yameanza hii leo katika ukumbi wa Chandamali uliopo manispaa ya Songea hapa mkoani Ruvuma kwa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kufanya mkutano na wadau wake. Mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ambaye ni jaji wa Mahakama ya Rufaa Mheshimiwa Jacob Mwambegele amewasisitiza wadau wa uchaguzi katika mkoa wa Ruvuma na mikoa mingine ambayo inatekeleza uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura kufikisha taarifa kwa wananchi wenye sifa waweze kujitokeza na kujiandikisha. Katika hotuba yake ya ufunguzi iliyosomwa kwa niaba yake na mkurugenzi wa daftari na TEHAMA Bwana Stanislaus Mwita, Jaji Mwambegele amesema uboreshaji huu wenye kauli mbiu isemayo kujiandikisha kuwa mpiga kura ni msingi wa uchaguzi bora inalenga kuhakikisha kila Mtanzania mwenye sifa kupitia makundi mbalimbali ana wajibu wa kujiandikisha.
Uboreshaji wa daftari unahusu kuandikisha raia wa Tanzania waliotimiza umri wa miaka 18 na zaidi au watakaotimiza umri huo wakati au kabla ya tarehe ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 na ambao hawajapoteza sifa kwa mujibu wa sheria ya uchaguzi au sheria nyingine yoyote. Hivyo natoa rai kwenu kupitia majukwaa yenu ya kisiasa, kijamii, kitamaduni, kiimani na kiuchumi, kuwahimiza wananchi wa mkoa wa Ruvuma wajitokeze kwa wingi kujiandikisha na kuboresha taarifa zao kwenye daftari la kudumu la wapiga kura.
Naye mwakilishi wa mkurugenzi wa uchaguzi Bwana Cyprian Mbugano, pamoja na mambo mengine, amezungumzia ushirikishaji wa makundi mbalimbali kwenye uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura.
Ushirikishwaji wa wadau, na wadau wenyewe ndio nyinyi ambao mko hapa mbele yetu na tunaozungumza nanyi leo na kuwasilisha mada hizi. Tulianza ngazi ya taifa tarehe 7 Juni 2024. Tume iliweza kukutana na wadau hao ngazi ya taifa na baadaye mikoa kama ifuatavyo. Kwanza kuna vyama vya siasa vyenye usajili kamili, lakini tunao viongozi wa dini, tunao taasisi na asasi za kiraia, tunayo makundi ya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu na kadhalika. Tunao wahariri wa vyombo vya habari na tunao waandishi wa habari, lakini tuna maafisa habari wa mikoa na halmashauri pamoja na tunao maafisa habari wa mikoa na halmashauri. Kwa hawa ni ndio wadau muhimu ambao tunafanya nao mikutano ili kuweza kuwekana sawa na kukumbushana, lakini pia kupata maoni yao ni namna gani tunaweza kutekeleza vizuri au utekelezaji bora wa zoezi hili la uboreshaji.
Akifunga mkutano huo, mjumbe wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi Dr. Zakia Mohamed Abubakar, katika hotuba yake ambayo imesomwa kwa niaba yake na mkurugenzi msaidizi wa idara ya habari na elimu ya mpiga kura Dr. Rose Likangaga, amesema tume imezingatia maoni yote ya wadau na kusisitiza kuyafanyia kazi, huku wananchi wakihamasishwa kujitokeza kujiandikisha kwenye daftari.
Tume imeyapokea maoni yenu na itafanyia kazi kwa lengo la kuboresha zaidi utekelezaji wa zoezi la uboreshaji wa daftari kwa kuzingatia katiba, sheria za uchaguzi na kanuni zilizotungwa chini ya vipengele vya sheria hiyo vinavyohusu uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Ningependa sote tufahamu kuwa hamasa kubwa ya wananchi kushiriki zoezi la uboreshaji na baadaye uchaguzi itachangiwa na ushirikiano mkubwa zaidi kutoka kwenu kwa kuwafikishia wananchi taarifa sahihi.
Wadau mbalimbali wa uchaguzi walioshiriki mkutano huu wa uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura, wakiwemo wawakilishi wa vyama vya siasa, viongozi wa dini, wazee wa kimila pamoja na makundi mbalimbali, wamepata fursa ya kuelezea mitazamo yao kuhusu uboreshaji huu.
Naitwa Ali Kiponda, ni katibu wa shirikisho la vyama vya watu wenye ulemavu ngazi ya mkoa, kwa kifupi naitwa SHIVYAWATA. Kweli tumealikwa, tumepata bahati ya kualikwa na tume ya uchaguzi kwa ajili ya kupata elimu namna gani tuweze kuwahusisha. Sisi ni miongoni mwa wajumbe ambao Tutakuwa mabalozi kwa wale wenzetu kuanzia tarehe 12 mwezi wa kwanza mpaka tarehe 18. Tunaomba wale waliobakia na hasa watu wenye ulemavu tujitokeze kwa wingi. Kujitokeza kwetu itakuwa ni rahisi, hata wale waliotuita watajua kazi imefanyika.
Mimi kwa jina naitwa Mayasa Isa Mfaume, ni katibu wa kamati ya mila kwenye baraza la vita ya Majimaji, makumbusho ya vita ya Majimaji, mila na desturi. Lakini pia ni katibu wa waganga mkoa wa Ruvuma. Farijika sana kuwepo hapa kwenye tume ya uchaguzi. Na mimi kama mama wa mila, kwa jinsi nilivyofarijika, nitajitahidi kwa hao wazee wa kimila kama katibu, na nitajitahidi kwa waganga wa jadi kama katibu kuwahamasisha wajiandikishe kwa wingi, na wale ambao wanatimiza miaka 18 nao wawe wameenda kujiandikisha.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Salatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Mimi jina langu naitwa Rajabu Mustafa Songambele, katibu wa BAKWATA mkoa wa Ruvuma. Kwanza nianze kwa kuwashukuru wajumbe wote na mwenyekiti kwa kufika katika mkoa wa Ruvuma pamoja na tume kwa ujumla kuja kutuletea elimu hii. Elimu tulipata ni pana kuhusiana na uboreshaji wa daftari la kupiga kura. Hili wananchi wenzangu, niseme tu hili ni la kwetu. Kwa sababu ni la kwetu, kwa hiyo tulifate, tulifanyie kazi na tulisimamie. Sisi viongozi wa taasisi za dini tumepewa wajibu mmoja tu, kufikisha ujumbe kwa waumini wetu ili wajitokeze kwa wingi katika uboreshaji wa daftari hili. Sasa niseme shime shime, jambo hili lina gharama, jambo hili lina wakati, jambo hili ni bora kwa maslahi ya umma wa Kitanzania. Kwa hiyo ningeomba Watanzania wenzangu tujitokeze kwa wingi katika kuboresha ili tusimamie haki, tusije kosa jambo hili baadaye tukaanza kuilaumu serikali, kujilaumu wenyewe kwa sababu labda ya kutoelewa au kutotaka kwenda kujitokeza na kuboresha taarifa zetu katika daftari la kujiandikisha.
Jina naitwa Abdalla Boniface Ngonyani, ni katibu wa chama cha Makini mkoa wa Ruvuma. Kwanza kabisa nataka niwapongeze sana tume kwa semina waliotufanyia kutupa maelekezo kuhusu kuboresha daftari la wapiga kura, lengo kuwafikia wanachama wetu. Tunawapongeza sana tume, tunawapongeza sana tume, na hasa hata katika mkoa wetu wa mkoa wa Ruvuma na uongozi wetu wa mkoa tunaupongeza sana kwa uchaguzi uliopita. Saizi tunaenda kuhamasisha wanachama wetu wajitokeze kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura kwa ajili ya uchaguzi wa mwakani 2025.
Mkutano kama huu uliofanyika hapa Songea mkoani Ruvuma umefanyika pia katika mikoa ya Njombe, Rukwa na Songwe leo hii Desemba 31, 2024 kwa ajili ya maandalizi ya uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura utakaofanyika kuanzia Januari 12 hadi 18, 2025 kwa muda wa siku 7 kwa kila kituo. Kutoka hapa manispaa ya Songea mkoani Ruvuma, mimi ni Shafiru Makosa wa Uchaguzi TV.